Siku nyingi mumetuambia nyinyi ndio mtapanga, mumepanga ukabila, mukapanga kugawana mamlaka nyinyi na watoto wenu. Safari hii hatuwezi kuwaruhusu mupange. Hawa Ma-Hustler, hawa mama mboga, hawa watu, hawa makanga, hawa wa bodaboda, yule wa beba beba, tutapanga safari hii na tutaunda serikali ya ma hustler. Wasituletee, my friends. Na hawa ambao wanatuambia maneno watajua hawajui, watajua, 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 watajua hawajui, ama namna gani? Ndio tunawaambia endesheni maneno polepole, wacheni vitisho, wacheni madharau, wacheni matusi. Ati hawa wanatuambia ati bodaboda, ati yule mtu ya beba beba hapo, ati yule mama mboga, ati ni wezi. Mimi nataka niwaambie, my friends, heshimu biashara ya watu wengine. Kama Mungu amekubariki biashara yako ni kubwa, wacha madharau, wacha matusi. Hata hawa siku moja Mungu pia atawaonekania, atawabariki, biashara yao itakuwa kubwa kama hiyo yako. Ala, ama namna gani? Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nataka niwaombe tuheshimiane, tutembee polepole, hatutaki matusi, hatutaki madharau, hatutaki vitisho. Kwani mnatutisha nyinyi ni nani? Ati wanatutisha ati wako na deep state, ati sijui wako na system, ati sijui wako na magodfather. Sisi tunawaambia nyinyi, sisi ndio Wakenya, the hustler nation, na tuko na God the Father